Sekta ya kilimo ni sekta inayoongoza kwa ajira nchini Tanzania, na ikiwa tunataka kuongeza ajira kwa ajili ya Watanzania ni muhimu sana kuboresha sekta ya kilimo. Na TISEZA tunawezesha sekta ya kilimo kwa namna kadhaa. Namna ya kwanza kwamba mwekezaji yeyote ambaye anataka kufanya uwekezaji kwenye sekta ya kilimo, hasa kwenye kuongeza thamani, mashine pamoja na mitambo yake yote atakayoleta nchini, sisi TISEZA tutampa nafuu ya ushuru. Wengine tumeondoa ushuru kwa 100%, sehemu nyingine kwa 75%. Lakini wale watakaotaka kujikita pia kwenye uzalishaji, serikali pia na yenyewe imewapunguzia ushuru pamoja na kodi na kuleta unafuu kwa kuingiza vifaa vyao vitakavyowasaidia kwenye uwekezaji hasa wa uzalishaji. Lakini jipi ambalo tunawaletea watu kwenye Nane Nane wa Tanzania ni kwamba tunayo maeneo maalum ambayo yametengwa na serikali kwa ajili ya uzalishaji na pia yanafaa kwenye kuongeza thamani ya mazao ya kilimo. Tunawakaribisha Mtanzania yeyote anayetaka kujenga kiwanda cha kuongeza thamani mazao ya kilimo, mamlaka yetu ya TISEZA itampatia eneo bure. Cha msingi awe na uwezo wa kuwekeza, awe amenunua mashine na awe ana uwezo wa kuanzisha mradi wake ndani ya mwaka mmoja, na sisi tutamsaidia kwa kadri ambavyo sheria inaturuhusu pamoja na bodi yetu. Kwa hiyo tumpongeze sana Mheshimiwa Rais kwa mageuzi makubwa ya kilimo na tuwakaribishe sana Watanzania kunufaika na vivutio ambavyo tayari vimeshawekwa kwa ajili yao kwenye sekta hii ya kilimo. Mwekezaji wa nje lazima ashirikiane na mwekezaji wa Kitanzania. Maeneo ambayo sisi tutayaweka bure kwa ajili ya Watanzania, wao ndio kipaumbele. Ikiwa ni mgeni anakuja, lazima angalau 30% ya mradi wake awe anashirikiana na Mtanzania, ndio ataweza kupata usaidizi huu wa kipekee ambao tumeuweka mahususi kwa ajili ya kuwainua Watanzania. Huduma hii tunaizindua siku ya Jumanne tarehe 12. Kwa hizi ni taarifa za utangulizi, lakini kuanzia tarehe 12 mwezi Agosti ndiyo tutaanza kutoa huduma hii rasmi kwa ajili ya watu wote. Siku ya Jumanne tarehe 12 mwezi wa 8 mwaka 2025 ni siku ambayo mamlaka yetu ya TISEZA itakuwa inazindua huduma mpya maalum na mahususi kwa ajili ya Watanzania. Huduma hii ni ya kuwainua Watanzania kuwa wamiliki wa uchumi wao wenyewe. Kuanzia siku hiyo, mamlaka yetu ina maeneo mbalimbali Tanzania nzima. Tutayatoa bure kwa ajili ya Mtanzania yeyote anayetaka kuanzisha kiwanda. Maana yake, kama wewe Mtanzania unataka kuanzisha kiwanda cha kuongeza thamani mazao ya kilimo na bidhaa nyinginezo, lakini hauna eneo la kuweka kiwanda chako, njoo katika mamlaka yetu, tutakupa eneo bure kwa ajili ya kuweka kiwanda chako. Huduma hii tunaitoa kwa ajili ya kuwainua Watanzania kuweza kuanzisha viwanda kwa unafuu. Hatua ya kwanza tutaanza na maeneo. Kadri siku zinavyozidi kwenda, tutahakikisha tunakuwa na majengo pia maalum na mahususi kwa ajili ya Watanzania kuweka viwanda vyao ili waweze kushindana na mtu yeyote ndani na nje ya nchi katika gharama za uzalishaji. Na katika maeneo haya tuna masharti kadhaa. Tunategemea kwamba Mtanzania huyu atakayetujia, moja, anajua anachokifanya, bidhaa anayotaka kuzalisha; pili, anazo mashine au amenunua mashine anazotaka kuzalishia bidhaa anayotaka kuzalisha; lakini tatu, awe na uwezo wa kukamilisha kiwanda chake na kiweze kuanza ndani ya mwaka mmoja. Kwa ukija kwenye ofisi zetu za TISEZA tutakuonyesha maeneo ambayo tunayo. Siku ya Jumanne tarehe 12 Agosti tutazindua maeneo matano. Tuna eneo ambalo liko Bagamoyo, tuna eneo ambalo liko Kwala zaidi ya ekari 100, tuna eneo ambalo liko Dodoma zaidi ya ekari 600, tuna eneo ambalo liko Buzwagi. Hili ni mahususi kabisa kwa wale wanaotaka kufanya kuongeza thamani mazao ya madini, hasa bidhaa zinazohusiana na madini. Lakini pia tunalo eneo la Benjamin Mkapa pale Dar es Salaam Mabibo, ambalo bado lina nafasi ya kuongeza maeneo mengine ya viwanda. Lakini niweke angalizo kwamba maeneo tutakayowapa ni maeneo yale ya kujengea tu, kitu anakiita factory shed, jengo la kiwanda. Tunayo michoro, tunajua kabisa aina gani ya kiwanda inahitaji ukubwa wa aina gani. Kwa hiyo niweke angalizo kwa wale ambao watataka kuja na mradi mmoja na kutaka eka 10, 15 kwa kiwanda kidogo, hatutawaruhusu. Tunao wakandarasi, tunao wahandisi ndani ya ofisi yetu ambao tayari tunajua kabisa kutokana na ukubwa wa kiwanda fulani, eneo fulani litakutosha. Na katika muda huo makabidhiano ya ardhi ile yatafanyika tu pale ambapo kiwanda kitakuwa kimekamilika kujengwa. Kwa hiyo tuwakaribishe Watanzania wote wenye nia na wenye uwezo Ambao wanataka kuanzisha viwanda wajue kwamba mamlaka hii itawawezesha kupata maeneo ambayo tunayo nchi nzima bure. Cha msingi waweze kuanzisha uwekezaji wao na wasikwame. Hii ndio nia ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwamba Mtanzania yeyote mwenye ndoto ya kupata riziki, mwenye ndoto ya kuwa mwekezaji, mwenye ndoto ya kuanzisha kiwanda aweze kupata usaidizi kutoka kwenye serikali yake. Na siku hiyo tutazungumza kuhusu vivutio vingi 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 ambavyo viko kwenye sheria na vimewekwa na Mheshimiwa Rais kwa ajili ya kukusaidia wewe Mtanzania. Karibu sana ushiriki kwenye mkutano wetu, lakini pia tufuatilie katika mitandao ya kijamii pamoja na YouTube ambapo tukio letu litakuwa live kwa ajili ya kukusaidia na wewe kupata uelewa wa vivutio hivi ambavyo tumeviweka kwa ajili yako viweze kukusaidia na wewe kuwa mwekezaji na wewe kuwa mzalishaji wa viwandani.